Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaanza ibada yetu, kwa hiyo tutasimama ili kwamba tupandishe bendera yetu katika maombi. Tuombe katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Mungu mweza mambo yote, tunakuwa hapa mbele za macho yako kwa wakati huu wa mchana wa leo Bwana.
Baba, tunakuita msaada wa karibu, tunakuinua jina lako tukutukuza kwa sababu
Tunakuwa katika hema yako takatifu Mungu wetu. Asante Yesu sababu umetushughulikia wakati tulipoona asubuhi ya siku ya leo, ni kwa neema yako Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi hatuna nguvu za kujiamsha, ila ni kwa uweza wako na mamlaka yako ambayo inakuwa tosha katika maisha yetu, imetuwezesha na leo tunakuwa hai mbele zako kwa wakati huu. Mungu wetu, tunaweka mkutano wote mzima katika mikono yako Yesu. Uje tukaribie, ukusanyike pamoja nasi, maana ulisema kwamba mkusanyikapo wawili watatu, na wewe utakuwa katikati, utakuwa pamoja.
Asante Yesu tende pamoja
Asante Yesu sababu uko pamoja nasi kwa wakati huu wa mchana wa leo.
kama Mungu wetu, tende pamoja nasi katika kazi ya katika wote mzima pamoja nasi katika jina la
Neema yako Yesu tangulize mbele katika mambo yote. Uanze pamoja nasi Kristo, na umalize pamoja nasi Yesu, kupitia uwezo wa jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen.
Amen.
Tutaendelea kubaki wima, tutaimba wimbo ulio mchache wa kuleta msamaha mbele za Mungu, na tunaingia katika maombi ya pamoja, na kwa mwisho pastor atamaliza katika maombi. Nilikwenda mbali sana, kafuata njia mbaya, nikamsahau Yesu anayenipenda kweli. Nina raha, nina raha na furaha, Yesu alinitafuta akaniokoa kweli, mimi wake siku zote. Na sikufikiri siku nitakapodhihirishwa mbele ya Mwenyezi Mungu na kuhukumiwa naye. Nina raha, nina raha na furaha, Yesu alinitafuta akaniokoa kweli, mimi wake siku zote. Zambi zilinichokesha, nikageukia Mungu, akasema neno nzuri la amani na faraja. Oh, nina raha, nina raha na furaha, Yesu alinitafuta akaniokoa kweli, mimi wake siku zote.
Baba Mungu wa kuita na kuitika kimbilio, msaada wa karibu.
Yo Yesu.
Tazama tuko mbele zako Bwana, tukitambua na kujua ya kwamba tunayawaza yasiyokuletea utukufu, tunayasema yasiyopendeza.
Asante Yesu Mungu wetu. Oh Yesu, turehemu sasa Bwana. Asante Yesu sababu umetutafuta na tumetupa wema wako Bwana Yesu.
Macho yetu na miguu yetu imekimbilia nafasi zilizo kinyume cha mapenzi yako, na ndio maana kwa muda kama na huu twaja mbele ya uso wako tukiomba uturehemu na
Asante Yesu. Tukuzwe kwa jina lako na tujali wewe wetu
Vijana walio mahali hapa, takasa kila mmoja Bwana, ili ibada yetu ya siku ya leo ipate kibali machoni pako, ikubalike mbele za uso wako.
Asante Yesu Bwana wetu. Oh Yesu Bwana. Oh Yesu.
Utukufu kurudilie wewe Bwana, kwa sababu kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, tunaomba na kuamini, amen.
Amen. Kwa hiyo tutakwenda kuomba maombi ya kukemea nguvu za giza na kukaribisha uwepo wa Mungu kuwa pamoja nasi. Karibu kwa Mama Angel, Mama Angel wa Teste. Karibu sana.
Mungu Baba, tunakushukuru kwa maana wapita. Tunakuwa mbele za macho zako kwa mchana wa leo.
Yesu.
Tunakuwa hapa Mungu katika hekalu lako. Tunakuonesha tuko hapa katika hekalu lako Mungu kwa mchana wa leo.
Oh Yesu Bwana. Asante Yesu.
Uonekane machoni mwetu, maana wewe unastahili Mungu. Baba, tunavunja nguvu za giza, nguvu za fuyo kwa mchana wa leo, ili uonekane machoni mwetu.
Yesu Kristo. Yesu
Wewe unastahili Mungu, unaenea, hakuna mwingine kama wewe, unastahili milele na milele Bwana.
Oh.
Kwa kukuabudu kwa mchana wa leo, wape heshima na utukufu kurudie wewe kwa mambo na maajabu, maana wewe unastahili Mungu wa milele.
Oh Yesu. Oh Yesu Kristo. Asante Yesu.
Tunakuwa hapa katika hekalu lako Bwana, utukaribie Bwana.
Oh Yesu.
Tunaomba nguvu zako zionekane machoni mwetu, uonekane kwa mchana wa leo Bwana, maana wewe unastahili Mungu, wewe unaenea.
Oh Yesu.
Baba, tunavunja nguvu za giza ili onekane mapenzi yako yafanyike kwa mchana wa leo, maana wewe unastahili Mungu, wewe unaenea, hakuna mwingine kama wewe, kimbilio letu, msaada wetu wa karibu.
Asante Yesu. Uwepo wako Yesu ukafanyike kwetu.
Wewe unatosha kwa ajili ya maisha yetu Bwana. Asante kwa rehema zako, asante kwa pendo lako, asante kwa ulinzi wako mkubwa, asante kwa kuonekana machoni mwetu kwa mchana wa leo. Jina lako libarikiwe, jina lako lipewe sifa. Asante Baba wa milele, maana wewe unastahili, tena wewe unaenea Bwana. Asante kwa rehema zako, maana hutatufikia kamwe. Utaonekana kwa mchana wa leo unapoonekana katika hekalu lako Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo tunasema asante na yote utakubariki kwa ajili yako magharibi ya leo.
Oh Yesu Kristo.
Kupitia ile jina la Yesu Mwokozi tunaomba hivyo Bwana. Amen.
Amen, amen. Asante sana, tunaweza tukakaa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Asante sana. Tunashukuru kwa wote ambao wamekwisha kuwasili. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tutakwenda kukaribishana kwa muda huu, maana tunakuwa na wageni wengi kwa siku ya leo. Mungu ametubariki. Na kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja nasi, unaweza kusimama ili kwamba tuweze kukukaribisha kwa wakati kama na huu. Tunaona jamaa la dada yetu Mama Angel waweze kusimama ili kwamba tuweze kuwakaribisha. Amen. Sijui kama wanasikia Swahili. Wanasikia. Asante sana. Kwa hiyo tutakwenda kuwakaribisha. Nadhani kila mmoja wetu labda mmoja wao aseme jina lake ili kwamba tumufahamie vizuri, na waseme kwa majina yao, kama hawataweza kusema Mama Angel anaweza kuwakilisha.
Huyo anaitwa Princess
Amen.
na huyo anaitwa Micheline na ule kule anaitwa Priska, huyo anaitwa Esther, huyu ndio wa mwisho kwetu, na ule ni mtoto wa dadangu huyo anaitwa Esther.
Micheline Prisa. Amen. Amen. Amen, amen. Kwa hiyo tutakwenda kuwakaribisha, tutahesabia 1, 2, 3. Karibu wa ndugu na Mungu awabariki pamoja. Tuwasalimu 1, 2, 3. Jambo wa ndugu, amani kwenu. Karibu dada Micheline, Priska na wengine.
Wapendwa wa Bwana,
Bwana karibu. Karibu karibu wapendwa, karibu
karibu wapendwa wa Bwana, karibu
karibu
wapendwa wa Bwana, karibu.
Amen. Ni wageni wetu ambao wametoka katika nchi yetu ya Kongo.
Na wamefika katika siku hizi hizi mbili tu. Kwa hiyo tunasema karibu wapendwa, na Mungu awabariki. Mmekwisha kufika, Bwana amewabariki sana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tutakwenda kuleta shukrani mbele za Mungu. Kama unakuwa na shukrani, tunasema karibu ili kwamba uweze kumshukuru Mungu.
Shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda.
Shuhudia tuone kama wampenda, shuhudia tuone kama wampenda.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante, nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amin. Baba, milele, milele na milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Najaa furaha sana wandugu, sijui hata niseme nini. Furaha iko mingi sana kwa sababu naona wandugu zangu, ilikuwa mwaka mingi, miaka 5 sio mzaa, na nilikuwa najua sitawaona tena, lakini nashangaa tu mapenzi ya Mungu ikitimilika, anatenda kwa wakati yake.
Amen.
Ndiyo, sina mingi ya kusema, ila namsema Mungu asante. Tunashukuru Mungu kwa kila kitu.
Amen.
Najua mamangu hakufika leo, lakini najua dimashi hakukuja atakuwa.
Amen.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Nataka nimshukuru Mungu na nyimbo moja tu kidogo. Uliponitoa mbali, uliponitenganisha, uliponitoa mbali,
Tutakwenda kuomba Mungu kuwakilisha hizi shukrani zote mbele za Mungu, maana yeye Mungu ni mkubwa kabisa katika maisha yetu. Kwa hiyo tutamwomba ndugu yetu Baba Ejo, Mama Baba Bade aombe Mungu kwa kuleta shukrani hizi zote mbele za Mungu. Karibu sana kwa maombi ndugu yetu.
Tuombe. Baba, tunasema asante, asante kwa sababu uko pamoja nasi.
Oh Yesu.
Asante kwa sababu ilikuwa muda ya shukurani na imeenda vizuri.
Oh Yesu Kristo.
Bila wewe sisi ni bure. Lakini tunalisifu jina lako kwa sababu uko pamoja nasi na tunaamini kila kitu kitaenda vizuri sawa sawa na mapenzi yako.
Oh Yesu Kristo, asante. Asante Yesu. Oh Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo tunatia kila kitu na mikono mwako, tunasema amen.
Amen, amen. Kwa hiyo tutakwenda kukaribisha waimbaji wetu kuleta wimbo moja na kisha tutaunganisha kwenye sifa na maabudu.
Tunakushukuru Mungu wa neema unayetulinda
Usiku na mchana.
Uko mwema Bwana Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Wewe unastahili.
Tunakushukuru Mungu wa neema unayetulinda
Usiku na mchana.
Uko mwema Bwana Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Watumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hutikisiki wakaa milele. Watumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hutikisiki wakaa milele.
Nitayainua macho yangu nitazame milima.
Msaada wangu utatoka wapi?
Msaada wangu katika Bwana Mungu aliyezifanya
Mbingu na nchi.
Nitayainua macho yangu nitazame milima.
Msaada wangu utatoka wapi?
Msaada wangu katika Bwana Mungu aliyezifanya
Mbingu na nchi.
Matumaini ya Bwana
Ni kama mlima Sayuni ambao Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hutikisiki wala milele.
Tusimame kanisa nzima, tusimame kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
Vigelegele na shangwe kwa Yesu. Jikaze uwe na furaha mbele ya kumtukuza na kumwabudu.
Bwana, upokee sifa na shangwe kutoka midomoni mwetu. Sifa na shangwe Bwana zipokee kutoka midomoni mwetu, sababu yote unayoyafanya Bwana ndani ya maisha yetu ni makubwa, tena ni mengi.
Baba, hakuna aliye kama na wewe.
Msaada wa karibu, hakuna aliye kama na wewe, msaada wa karibu.
Unastahili utukufu Bwana, unastahili sifa Kristo,
Wewe ni Mungu ambaye Bwana hakuna aliye kukutumainia Bwana akaaibika.
unastahili kuabudiwa Bwana,
O Yesu, tunakushukuru, tunakuinua kimbilio, tunasema asante kimbilio.
unastahili kuinuliwa Mungu wa kwetu na kuitika. Tunalitukuza jina lako Bwana, tunakusifu na kuinua, tunaliabudu jina lako kimbilio, tunakupa upewe sifa Bwana, uhimidiwe milele, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, usifiwe kimbilio.
Jina lako liko juu milele na milele, jina lako libaki juu milele na milele Bwana. Mungu, pokea maabudu kutoka midomoni mwetu mchana wa leo kimbilio. Hakuna aliye kama na wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu kimbilio, ni wewe tu unastahili kuinuka.
Unastahili Bwana, unastahili kimbilio, unastahili tunaliabudu jina lako kutukuza, tunasema ni
Wewe uinuke kimbilio, sisi tushuke. Mchana wa leo wewe uinuke Baba, sisi tushuke.
utukuzwe Bwana,
Hakuna aliye kama na wewe Bwana. Uko Mungu mwema, uko Mungu wa matendo makubwa.
kwa uwezo wa
Yesu, unastahili ndani ya maisha yetu.
jina la Yesu Kristo,
Mungu, kwa yote unayoyatenda kimbilio, hatuna cha kukulipa tofauti Bwana kukurudishia na kufungulia mioyo yetu kimbilio mchana wa leo na kukupatia sifa na maabudu kutoka mdomoni mwetu.
Haleluya, hosana, haleluya, hosana.
Haleluya. Shangilia, shangilia ndugu mpendwa, ajili ya utukufu wa Yesu.
Jina la Bwana na libarikiwe. Asante watoto wa Mungu kwa siku ya leo. Kwa hiyo tumekwisha kubarikiwa kwenye sifa na maabudu. Karibu mtumishi wa Mungu Fili kuleta neno la Mungu, na baada yake anaunganisha katika hali ya kuombea watoto. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. It's good to be here with you again.
Ni furaha kuwa mahali hapa pamoja nanyi tena,
And especially warm welcome to our new arrivals here in Sweden.
zaidi sana tunapowakaribisha wageni wetu wapya kufika katika nchi ya Sweden.
You are most welcome.
Mjisikie kukaribishwa sana na mmepokelewa.
And we pray that God will bless you in your new life here.
Na tunaomba ya kwamba Mungu atawabarikeni katika maisha yenu mapya mahali hapa.
I know people have been praying for you to come, and now you are here.
Watu wamekuwa wakiwaombeeni ili mpate kuja, na hivi imewezekana mmekuja.
And we thank God for his help and his provision that you are here.
Na hivyo tunamshukuru Mungu kwa msaada wake na upendo wake ya kwamba leo mmefika.
So I'm just going to pray a blessing on you as a family
Kwa hiyo nitakwenda kuwaombeeni wageni baraka kwenu kama vile familia,
and thank God for his goodness to you and to us.
na kumshukuru Mungu kwa wema wake kwenu pamoja na kwetu sisi.
Heavenly Father, our lives are in your hands.
Baba yetu wa mbinguni, maisha yetu yako mikononi mwako,
You know where we would live,
na unajua kule tutakakoishi, na wewe unaenda mbele yetu na umeandaa njia.
and you go before us, and you have prepared a way. And we thank you for these dear family members who are now here in Sweden.
Na tunakushukuru kwa ajili ya hao wandugu wapendwa, familia ambayo imefika hapa Sweden.
We pray you will help them as they build their new life here.
Tunaomba ya kwamba utakwenda kuwasaidia wanapojenga maisha mapya mahali hapa.
Give them ability to learn language,
Uwape uwezo wa kujifunza hii lugha
for work, for future, for education, for everything they need.
kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya maisha yajayo na kila kitu wanachokihitaji.
And we pray your blessing on them, and we thank you, God.
Tunaomba ya kwamba baraka zako zitakuwa juu yao. Tunashukuru Bwana.
In In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
And everyone said,
Acha kila mmoja aseme amen, amen.
Amen. Amen. So once again, you are most welcome.
Narudilia tena, mnakaribishwa.
I'd like to take just a few minutes. Yesterday, I was at a conference in Stockholm,
Nataka tu nichukue muda mchache kwa kueleza kadhaa wa kadhaa. Jana nilikuwa kwenye mkutano hapa Stockholm,
and together with some other pastors,
pamoja tulikuwa na wachungaji wengine,
we spent some time thinking about how do we keep growing in the gift of preaching.
na pamoja na wachungaji wengine tulikuwa tunajifunza, tulichukua muda wa kujifunza kuhusu tunaweza kufanyaje, ni njia gani ambazo tunaweza tukajikuta tumekomaa katika kulihubiri neno.
I've been preaching for more than 20 years,
Kwa sababu mimi nimekuwa nikihubiri kwa zaidi ya miaka 20,
but there's still more to learn.
lakini bado kuna mengi ya kujifunza.
And we can all keep learning.
Na sisi tunaweza endelea kujifunza mmoja baada ya mwingine.
Some of you are learning new language, new culture.
Wamoja wenu mnajifunza lugha mpya, mnajifunza mila mpya au mazingira mapya.
Children are learning in school.
Watoto wanajifunza shuleni.
But Jesus is always our teacher.
Na sisi Yesu ni mwalimu wetu kila siku na kila mara.
His disciples called him rabbi, teacher.
Na wanafunzi wake walimuita rabi, kumaanisha mwalimu.
And so there's always something for all of us
Kwa hiyo bado kuna jambo ambalo liko pale kwa ajili ya kila mmoja wetu,
to keep learning from Jesus.
ili tuendelee kujifunza kutoka kwa Yesu.
If only we will let him teach us.
Ikiwa tutakwenda kumwacha yeye Yesu atufundishe.
So just right now, is your heart ready for Jesus to teach you?
Sasa kwa muda huu, je, maisha yako yako sahihi, yako tayari kwa ajili ya kusema Yesu akufundishe?
Or do you know everything you need to know?
Au wewe umekwisha kujua, unajua kila kitu ambacho unachohitajika kujua?
Are you already so wise
Je, wewe umeshajua kila kitu kiasi kwamba hauna haja tena ya Yesu?
that you don't need Jesus? Is anyone here that wise?
Je, kuna yeyote ambaye yuko mahali hapa ambaye alishajua kila kitu kiasi kwamba hamhitaji Yesu tena au hahitaji kufunzwa?
Not me.
Sio mimi, mimi simo.
I need the Spirit's help.
Nahitaji msaada wa Roho Mtakatifu.
I need Jesus to keep teaching me.
Nahitaji Yesu kuendelea kunifunza.
So let's just take a moment to pray and ask God to teach us
Kwa hiyo hacha tuchukue muda huu wa kuomba na kumsihi Mungu apate kwenda kutufundisha,
that he will help us in our hearts and our souls
ya kwamba yeye atakwenda kutusaidia katika mioyo yetu na katika nafsi zetu na kutusaidia kukomaa.
and help us to grow. Heavenly Father, we just want to open our hearts to you today,
Baba mbinguni, tunakwenda kufungua mioyo yetu kwako siku ya leo,
that by your Spirit you would come and speak to us and teach us,
ili kwa Roho wako utakwenda kunena nasi na kutufundisha,
that we would grow healthy and strong,
na sisi tutakwenda kukomaa wenye afya na nguvu,
to grow wise in the ways of the Lord.
na kukomaa tukiwa na busara na hekima katika njia zako.
Amen.
Amen.
I've noticed
Nimekwenda kugundua
that there's a few children in this room.
ya kwamba leo tuko na watoto wadogo katika nyumba hii.
In fact, there's many children in this room.
Ijapokuwa katika nyumba hii huwa mnakuwa watoto wengi sana kuliko wakubwa.
Bless God, praise God.
Acha Bwana atukuzwe.
But these little ones,
Lakini hao wadogo
how do you want them to grow?
mnapenda wakomae kwa namna gani?
Do you want them to grow up to be weak,
Mnapenda wakomae wakiwa wadhaifu, wanyonge, wagonjwa, wakiwa ambao hawaeleweki, wakiwa ambao hawana ujuzi wowote ule?
sick, foolish, with no skills? No one wants their children to grow up like that.
Hakuna hata mmoja anayependelea au kupenda mtoto wake akomae kwa njia hiyo.
We want our children to grow strong.
Tunapenda watoto wetu wakomae wakiwa mashujaa,
We want our children to be healthy, not sick. Is that right?
wakiwa wenye afya na hapana wagonjwa, sivyo?
We want our children to be wise, not foolish. Is that right?
Tunapenda watoto wetu wawe wenye hekima na sio wapumbavu au wajinga, sivyo?
We want our children to have skills and education. Is that right?
Na tunapenda watoto wetu wawe na ujuzi na elimu, si ndio hivyo?
So that they can succeed,
Ili wapate kufaulu katika maisha,
that they can be blessed in their life.
ili wapate kuwa baraka katika maisha yao.
We want to give them the things that they need
Na hivyo tunapenda kuwapa vitu wanavyohitaji
so that in their life
ili katika maisha yao
they will have every chance of success.
wapate kuwa na kila kibali chote cha kufanyikisha.
Is that right?
Niko sahihi eti?
How much more is our Father in heaven
Je, sasa Baba yetu aliye mbinguni
want that for his children?
atafanyaje kwa watoto wake?
He wants you to be healthy, not sick.
Anapenda pia wewe upate kuwa mwenye afya na pana mgonjwa.
He wants you to succeed and not fail.
Anapenda wewe ufanyikishe na hapana kushindwa.
He wants you to be wise, not foolish.
Na anapenda wewe upate kuwa mwenye hekima na hapana mjinga.
He wants you to have the skills, the spiritual skills
Anapenda wewe uwe na ujuzi wa kiroho
to succeed.
ili upate kufanyikisha.
Isn't that good? That that's how our Father wants for us.
Hivyo ndivyo jinsi Baba yetu wa mbinguni anavyotaka kwa ajili yetu.
That's the kind of good father we have.
Huo ndio uzuri wa baba mwema tuliye naye.
I think there are some good fathers here,
Ninaamini ya kwamba hapa pia pana wababa wabora au wababa wazuri hapa.
but we have a much better father in heaven.
Lakini tunaye baba aliye mwema sana zaidi kuliko.
So we spent some time learning to preach the scriptures well.
Kwa hiyo tulichukua muda wa kujifunza jinsi ya kulihubiri neno la Mungu vizuri ipasavyo.
And we spent some time studying just 5-6 verses
Na tuliikaa tukijifunza miandiko au aya 6 au 5 au 6 za
from a letter that Paul wrote
katika kitabu alichokiandika Paulo
to the church in Philippi.
akiwaandikia kanisa la Wafilipi.
So I thought today we could look at these verses together as well.
Lakini hivyo nilifikiria leo ni vizuri tupate kutazama hii miandiko kwa pamoja.
So Gilbert, if you can read from, or Biamungu can read from Philippians chapter 3,
Bya Mungu au Gilbert, kama mnaweza mkafungua Wafilipi 3, Wafilipi 3
chapter 3, from verse 17
kuanzia 17
to chapter 4, verse 1.
hadi kwenye sura ya 4 mstari wake wa kwanza. Unaanza Wafilipi 3:17 hadi unamaliza yote, unasoma na Wafilipi 4:1 ndio unamalizia pale.
17 to 4, verse 1.
Wafilipi 3 mstari wa 17. Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Ndugu zangu, munifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao ni u katika wao ni tumbo. Utukufu wao u katika fedheha samani. Uharibifu wao u katika fedheha yao. Waniao mambo ya duniani. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo, atakaye uwabadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitisha vitu vyote viwe chini yake. 4 mstari wake wa kwanza. Basi ndugu zangu wapendwa wangu, Ninaowaonea shauku, furaha yangu na taji yangu. Hivyo simameni imara katika Bwana, wapenzi wangu. Amina.
So Paul is in prison when he's writing this letter.
Paulo alikuwa katika gereza alipokuwa akiandika andiko hili.
And the church in Philippi know that he's in prison.
Na kanisa katika Wafilipi lilikuwa likijua ya kwamba yeye yuko ndani ya gereza.
And they sent a member of their church
Na wakamtuma mwanamemba wa kanisa lao
with a gift to help him buy food and things he needs,
pamoja na zawadi za kwenda kumsaidia Paulo kununua chakula na vitu kadhaa wa kadhaa kule gerezani,
to encourage him while he's in prison.
ili apate kwenda kumuhimiza wakati alipokuwa katika gereza.
And Paul sends this letter back to them to say thank
Na ndipo sasa Paulo akawatumia waraka huu kuwarudishia kwa kuwashukuru, kwa kusema asanteni.
you. Now, Paul is not an easy time for him in prison.
Kwa hiyo wakati huu haukukuwa wakati rahisi wa Paulo kwa sababu alikuwa gerezani.
And I'm sure you all know someone who's having a hard time writes to you and says, can you help?
Na unaamini ya kwamba unajua wakati ambapo mtu anapokuwa yuko katika shida alafu anakuja kwako, anakuja kuomba msaada, umsaidie.
I'm sick. Please, can you help?
Anakuambia kwamba mimi naumwa, nisaidie.
Someone is in need. Can you help?
Mwingine yuko katika hitaji, anakuomba msaada, msaidie.
And you look in your wallet.
Alafu unatazama kwenye akaunti yako,
You think about whether you have any, when your next money's coming.
unaanza kufikiria kuhusu pesa zitaingia tarehe ngapi.
You think, maybe I don't have very much.
Unafikiria, unasema ya kwamba yawezekana hapa sina za kutosha za kumsaidia.
The church in Philippi, they didn't have very much.
Kwa hiyo kanisa katika Wafilipi ilikuwa haina uwezo wa kutosha wa kumsaidia,
Still, they try and send a gift.
lakini walijikaza wakachangachanga nusu nusu na kidogo kidogo wakatuma zawadi zao.
And so Paul is writing to say thank you,
Kwa hiyo Paulo anawaandikia Wafilipi kwa kuambia asante, kwa kuwashukuru,
and he gives them some advice.
na kisha akawapatia ushauri.
And in these verses,
Na katika ukurasa huu ambao tumesoma,
he's going to give us two examples,
anakwenda kutupatia mifano miwili,
a good example
ambao mfano mmoja ni mfano mzuri na mfano mbaya.
and a bad example. He's going to tell us the consequences
Anakwenda kutuambia matokeo
of following the good example
ya kufuata mfano wa kwanza wa mzuri
and the consequences of following the bad example,
na matokeo ya kufuata ule mfano mbaya au mfano wa pili ambao ni mfano mbaya.
and then give you one instruction.
Kisha anakwenda kukupatia shurti moja.
Okay, let's have a look at the good example.
Kwa hiyo hacha tuende kuwa na mfano mzuri, tuende kuona kutazama mfano mzuri.
Verse 17,
Mstari wa 17
imitate me
inakwenda kupeleka mfano kuhusu sisi.
and keep your eyes
Anatuambia wewe na mimi ya kwamba tuweke macho yetu
on those who walk according to the example you have.
kwa wale wanaotembea kadri ya mfano wako.
All right.
Sawa.
I'm going to need a volunteer. Maybe one of the children can help me.
Ninahitaji wa volunteer waje huku mbele, pengine watoto wadogo mnaweza mkanisaidia.
All right, can I have a volunteer?
Au wale watakaojitoa watoto wadogo waje huku mbele. How many?
Just one, maybe.
Nahitaji mmoja tu.
No, two.
Wawili zaidi, watoto wawili, nahitaji wawili.
All right, one more.
Tumeshapata mmoja huyo, mwingine.
Okay.
Sawa.
All right. Okay, I'm going to walk down here. We're going to walk around the room, okay?
Nitakwenda natembea katika room hii.
You get to keep your eyes open.
Wewe ufungue macho. Mercy, na macho yako ikuwe imefunguliwa.
You have to have your eyes closed.
Wewe macho yako iwe imefungwa.
Okay, so come stand behind me.
Kisha muikae nyuma yangu, macho yako ufunge Josephine, ufunge macho.
Eyes closed, eyes closed.
Funga sasa.
All right.
Sawa. Twende, munifuate.
How's it going?
Vinaendelea?
Oh, okay.
Sawa, unaweza ukasimama hapo.
Okay, you can stop now and open your eyes.
Unaweza ukasimama pale.
Hey. Hello.
Halo.
Okay, thank you. You can sit down.
Asante sana, mnaweza mkarudi mkaikaa.
Paul says, keep your eyes
Paulo anasema ya kwamba wekeni macho yenu
on the good example.
kwa yale mifano iliyo vizuri.
What happens to someone who's, in this case, eyes closed, but if they were looking somewhere else, the eyes were on someone else.
Sasa kwa mfano ambao tumekwenda kuona hapa, imetokeaje mtu yule ambaye macho yake yalikuwa yamefungwa ama yeye haweki macho yake mbele na kufuata wale walio mbele?
They end up somewhere else. Let's do it. Actually, let's do it again. One more time.
Alijikuta amefika nafasi nyingine.
Okay,
Acha turudilie tena. Wewe mkuye tena.
and I need you as well.
Hivi sasa nitahitaji na Bishop Chandra hapa.
Okay, this time you can both keep your eyes open.
Kwa hiyo hapa nyinyi nyote mufungue macho
Okay, and one of you is going to follow him.
na mmoja atamfuata yeye.
Okay, and one of you is going to follow me.
Na mmoja wenu atafuata Phil. Paisha kuwa na mwingine watatu.
Yeah. Would you like to be the good example or the bad example?
Je, wewe utapenda uwe mfano mzuri au mfano mbaya? Ene.
Okay, all right.
Sawa.
All right. I'm going to be the good example, okay?
Phil atakuwa mfano mzuri
And he's going to be the bad example.
na yeye atakuwa mfano mbaya.
All right, so what you're going to do is you're just going to walk around the room, okay?
Kile utakachofanya itakuwa ni kuenda katika kuzunguruka nafasi hii,
And you just got to follow us. You got to keep your eyes on, okay?
na nyinyi macho yenu itakuwa kwa hao ambao wako mbele yenu.
Ready? And say, all right, let's go. Follow me, follow me.
Nendeni mumfuate,
Okay, follow me. Follow me.
mumfuate.
Okay. No, you follow me.
Wewe Chandra usimfuate, wewe uende njia yako.
You go somewhere else. Okay? Yeah. I'm the good example.
Yeye ni mfano mzuri.
Okay? Look where he is. Stop.
Sasa isimamie hapo.
Look where they are.
Tazameni kwenye wako.
She is now a long way from where she should be.
Kwa hiyo yeye ameshajikuta yuko njia ya mbali, ameshakuwa mbali kuliko kule anakostahili kuwa.
She could be in danger.
Kwa sababu Merciana anaweza jikuta akawa katika tatizo kule ambako anakufuata.
Where does Jesus want you to be?
Je, Yesu anapenda wewe uwe wapi?
Up there
Anapenda wewe uwe kule nyuma au anapenda wewe uwe huku mbele?
or right here? Right here.
Yesu anapenda uwe huku mbele, sivyo?
Keep your eyes
Weka macho yako
on the good example.
kwenye mifano mizuri.
Okay, you guys can sit down.
Mnaweza mkarudi sasa mkakaa chini, tuwapigie makofi.
Thank you. Paul spends all of chapter 2
Paulo aliandika waraka wote huu wa pili au mstari aya yote ya pili hii
saying the good example is Jesus Christ.
akisema ya kwamba mfano mzuri ni Yesu Kristo.
But he also says, copy me.
Lakini pia Paulo alimalizia kwa kusema muniige mimi.
It's important in a church
Kwa hiyo ni jambo la maana ndani ya kanisa
that the leaders copy Jesus
ya kwamba viongozi wanamuiga Yesu na watu wanaiga viongozi.
and the people copy the leaders. That's what they're there for. They're there to lead you to follow Jesus.
Kwa hiyo wao wako pale kwa sababu hiyo ndio kazi, wako pale ili kukuongoza wewe kumfuata Yesu.
They're not there to eat first.
Na hawako pale kwa kula wa kwanza, na hawako pale kwa ajili wao watajirike.
They're not there to get rich. They're not there to have status.
Hawako pale kwa ajili ya kusema wawe na majina ya juu,
They're there to help you stay close to Jesus.
bali wako pale kwa ajili ya kuwasaidieni nyinyi kuwa karibu na Yesu.
Now, you have a challenge. You have a different challenge to me.
Kwa hiyo nanyi muko na changamoto kubwa kwangu,
Because as we're going to find out, you've moved countries.
kwa sababu tukisema twende kuangalia hapa tutakuta ya kwamba nyinyi mmehama, mmetembea, mmehama nchi kwa nchi nyingine.
And you might have been shown one way of doing things in Africa.
Na inaweza ikatokea ya kwamba mkatambua, mkajua, mkawa ya kwamba mmefundishwa njia moja ya kufanya kitu,
And now here you are in Sweden,
na sasa mnajikuta hapa Sweden
and you have to maybe learn some different ways.
ambapo unajikuta inakupasa ujifunze mambo mapya.
Jesus Is the same,
Yesu ni yule yule,
but the place where we are is different.
lakini nafasi zile ambazo tunajikuta kuwepo zinaweza zikawa tofauti.
Amen.
Right? So just like the bus works different in Africa to Sweden, right?
Kama gisi mnavyojua, mabasi ya kule kwetu Afrika huwa inatumika kazi tofauti na gisi basi za huku Sweden zinavyotumika kazi, sivyo?
Taxis work different.
Na hata mataksi za kule kwetu Afrika zinatumika kazi tofauti zinatumika kwa utofauti na taksi za hapa Sweden.
The shops work different.
Hata ukiingia kwenye maduka kuna utofauti, sivyo?
The clothes are different.
Pia hata na mavazi nayo yana utofauti.
See, some of you with your coats on inside.
Wamoja wenu hapa mnajikuta muko humo ndani na mmevaa makoti,
It's even cold inside the building.
ambapo hata humo ndani bado wewe unasikia nini? Baridi.
But what if you were to do the same things you tried to do in Africa here in Sweden?
Sasa fikiria kama ungelijaribu kufanya yale mambo uliyokuwa unayafanya kule Afrika ndio uendelee kuyafanya hapa Sweden.
Bus isn't going to stop for you.
Na kwamba basi zitasimama kwa ajili yako.
Or if you tried to wear the clothes you wear in Sweden back in Africa.
Au ukijaribu kwenda Afrika alafu ukayavaa haya makoti ambayo huwa unayavaa hapa Sweden ukayavaa kule Afrika.
My scarf, my hat, my big coat, my gloves.
Ya kwamba ukachukua shapo yako ukatia huko, ukatia makaa, ukatia koti ya kabambi, ukavimba, kisha ndio ukatembea nayo Afrika huko.
I'm going to melt
Ninaamini ya kwamba utakufa eti?
and smell.
Na utanuka kila sehemu.
So the challenge for you here
Kwa hiyo changamoto yako hapa
is to learn what things do I keep
ni kujifunza kuhusu vitu vya aina gani ambavyo nitakavyovitunza
and what things do I learn here.
na ni vitu vya aina gani nitakavyojifunza mahali hapa, na vipi nitakavyovichunga na vipi nitakavyojifunza.
So Gilbert and Biamungu, they're learning from me,
Kwa hiyo Gilbert na Byamungu wanajifunza kutoka kwangu
leading church in Europe.
jinsi ya kuongoza kanisa katika nchi za Ulaya.
What does that mean? It's different.
Inamaanishaje? Kuna tofauti.
But some things are the same because they're here in the Bible.
Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vinabaki kuwa vile vile kwa sababu ni vitu ambavyo viko ndani ya Biblia.
But the challenge is keep your eyes on the good examples.
Lakini changamoto ni kwamba wekeni macho yenu kwenye viongozi au wale ambao ni mifano mizuri ya kuigwa.
Paul also told us about the bad example.
Paulo pia anakwenda kutuambia kwa ajili ya mifano mibaya.
He said there are some people who are enemies of the cross of Christ.
Na akatuambia kwamba kuna watu wale ambao ni maadui wa mfalme, ni maadui wa msalaba wa Kristo.
There are people walking who are enemies of Jesus.
Na kuna watu wanaotembea ambao ni maadui wa Yesu.
There's still today people who walk in their life as enemies of Jesus.
Hao watu bado wapo hadi mpaka leo ambao wanatembea na wanaishi katika maisha yao kama vile wadui wa Yesu.
And Paul says,
Na Paulo anasema
in the end, they will be destroyed.
ya kwamba mwisho wa siku watakwenda kuangamizwa na kufedheheshwa.
How do we know if someone is an enemy of the cross of Christ?
Tunajuaje ya kwamba mtu huyu ni adui wa msalaba wa Yesu?
Paul says their God is their belly.
Eti Paulo anasema wao wanatazama tumbo zao.
Now, do you think he means that's just people who eat too much?
Je, unafikiria ya kwamba hiyo Paulo anakwenda kumaanisha tu wale watu ambao wanakula sana mpaka tumbo zao zinashiba mingi?
What do you think Paul means by the people whose God is their belly?
Unamuwazia Paulo anamaanisha aje kwa kusema wale watu ambao wao wanatazama tu tumbo zao?
What are we supposed to learn? What is the belly a picture of?
Hii tumbo inaleta picha ya aina gani?
Of course, we fill it with food, right?
Kwa sababu tunaijaza kwa chakula, sivyo?
Of course, we fill it with food.
Kwa sababu tunajaza tumbo kwa chakula.
But But we fill our souls with all sorts of things too.
Pia nafsi zetu tunaweza tukazijaza na vitu tofauti tofauti.
Paul is talking about your appetite,
Paulo anakwenda kuzungumza kwa ajili ya peti yako.
the things you want to be full of.
Vitu ambavyo unapenda viwe ndivyo vimekujaa.
Could be money,
Inaweza ikawa pesa,
could be success,
inaweza ikawa kufanyikisha, inaweza ikawa kujulikana, kuwa maarufu,
could be fame, could be relationships, could be prosperity.
inaweza ikawa utajiri, kufanyikisha au ushirika.
Nothing wrong with those things
Hakuna ubaya wowote kwa hivyo vitu,
unless they become your God.
lakini vinaweza vikawa vibaya kama unaviweka hivi kuwa ndio miungu yako.
When all our prayers are about me
Wakati sifa zetu zote ziko kwa ajili zikujie wewe
and about the things I need,
na kuhusu vitu unavyovihitaji,
maybe my God is my belly.
pengine tumbo yako ndio atakayekuwa Mungu wako,
No, I'm not praying about the things Jesus wants, I'm praying about the things I want.
kiasi kwamba wewe hauombei vitu ambavyo Yesu anavyovitaka. Kila wakati unakuwa unaombea vitu ambavyo wewe unavitaka,
I spend my prayers saying, Jesus, this is what I want you to do.
kwa sababu unakuwa una muda mwingi wa kusema ya kwamba Yesu, hivi ndivyo mimi ninavyohitaji kufanya, hivi ndivyo mimi ninavyovihitaji,
God, I need you to do this for me.
ambapo unakuwa ukimwambia Mungu, nataka unifanyizie hiki.
God, I need you to do this for me.
Mungu, ninahitaji unifanyizie hiki.
We're always asking God, do this for me.
Kila wakati unakuwa mtu wa kumuuliza uliza Mungu akufanyizie.
And your prayer should be, God, what do you want me to do?
Bali hacha ugeuze maombi leo na kuanza kuomba kwamba Mungu, unataka mimi nifanye nini?
If you're never praying, God, what do you want me to do?
Kama hujawahi kuomba na kumuuliza Mungu, Bwana, unataka mimi nikufanyizie nini?
Then you are the boss and God is the slave.
Kwa hiyo wewe unakuwa sasa kama vile wewe ndio bosi na Mungu ndio mtumwa wako,
Instead of God being the boss and you being the
kuliko kusema Mungu akuwe bosi wako na wewe uwe mtumwa wake.
Their mind is on earthly things, Paul says.
Kwa hiyo watu kama nao wanakuwa akili zao ziko hapa kwenye vitu vya dunia,
Rich on earth and poor in heaven.
ambao matokeo yao wao ni matajiri duniani na ni wamaskini wa mbinguni.
Are you going to be rich on earth and poor in heaven?
Je, wewe unataka uwe tajiri hapa duniani na mbinguni uwe maskini?
You might not think you're rich,
Unaweza ukafikiria ya kwamba hauko tajiri,
but you're already richer than you once were.
lakini zaidi naweza kukuambia kwamba wewe umeshakuwa tajiri kuliko pale ulipokuwa hapo awali.
Amen.
Paul then says, we have two citizenships.
Paulo kwa hiyo anakwenda kusema ya kwamba sisi tuko warithi wa taifa wa nafasi mbili.
Paul was talking about the people who are citizens of Rome.
Paulo alikuwa akizungumza kwa watu ambao walikuwa ni wa urithi wa taifa la Warumi.
I'm guessing most of you were born as citizens of Congo.
Ninaamini ya kwamba wengi wenu hapa mlizaliwa kama vile warithi wa nchi ya Kongo.
Maybe some of you are citizens of somewhere else.
Inaweza ikatokea ya kwamba wengine wenu ni warithi wa nchi zingine tofauti,
But maybe in a few years, some of you will be citizens of Sweden.
na pengine miaka ijayo hapo mtakuwa warithi wa nchi ya Sweden au mtakuwa wa Sweden. Hakuna ajuaye. Pengine mlishatuma na application zamani.
One of those passports
Na moja kati ya ile passport yako
gives you far greater blessings than the other one.
itakwenda kukupatia baraka nyingi pengine kuliko passport ya nyingine.
Is that true?
Hiyo ni ukweli, sivyo?
Which one gives you the greater blessings?
Ni passport ipi itakayokupa baraka nyingi zaidi? Ya Kiswidi.
No. The easy question, right?
Hiyo ni swali rahisi kabisa.
Which one, earth or heaven, citizenship gives you the greater blessing?
Kwa hiyo ni urithi upi au ni urithi upi utakaokupa baraka nyingi? Urithi wa mbinguni na urithi wa duniani? Wa heaven.
Heaven.
Wa mbinguni.
So make sure your citizenship is in heaven.
Kwa hiyo hakikisha unakuwa mrithi wa mbinguni,
Because from there,
kwa sababu kutoka
we have a Savior.
Ndipo tutakuwa na mkombozi
He came once to die on a cross,
ambaye aliyekuja kufa msalabani
to take your sins, my sins,
ili kuzichukua dhambi zako na dhambi zangu
and receive the judgment of God for our sin.
na kupokea hukumu ya Yesu Kristo kwa ajili ya dhambi zetu.
And he took that death and went to the grave with it.
Na akachukua mauti hayo na kaenda katika kaburi
And he entered the realm of the dead.
na kwenda kuingia katika jeshi la wafu,
And he was the only one to make a way out.
na alikuwa yeye pekee ndiye aliyepata njia ya kutoka kwa wafu.
If there wasn't Jesus, when we enter the realm of the dead, we stay there.
Kama Yesu asingelikuwepo au Yesu asingelikuwepo, yule aliposhuka msalabani, aliposhuka mautini, angelibaki kule kule.
But because Jesus won the victory over death,
Lakini kwa sababu Yesu alishinda mauti,
he will one day raise us up to be with him.
siku moja Yesu atakwenda kutufufua na kutuamsha na kwenda kuwa pamoja naye.
And he'll transform your body to be like his heavenly body.
Na atakwenda kubadilisha mili yako na mili yangu na kufanana kama yeye.
How's that for a future?
Ja, hiyo jambo hilo liko unalikamataje kwa ajili ya maisha baadaye?
If you trust in Jesus,
Kama unamwamini Yesu,
if you repent of your sins and believe in him,
kama unaamini Yesu Kristo, unamwamini, unatubu dhambi zako na kumwamini yeye,
everyone who calls on the name of the Lord will be saved.
kila mmoja aitwaye katika jina la Yesu Kristo hatakombolewa.
One day you will be with him.
Siku moja utakuwa pamoja naye.
One day you will see him face to face.
Siku moja utamuona uso kwa uso.
One day you will be like him.
Siku moja utakuwa kama yeye.
His house will be your house.
Nyumba yake, makao yake itakuwa makao yako.
His riches will be your riches.
Utajiri wake utakuwa utajiri wako.
His sinless life is your sinless life.
Maisha yake ya kutokutenda dhambi yatakuwa ndio maisha yako.
Where he is, you will be.
Pale alipo ndipo utakapokuwa.
That's your future,
Na hayo ndio maisha yako ya baadaye.
if your citizenship is in heaven.
Kama wewe urithi wako uko mbinguni, urithi wako uko mbinguni.
Two examples.
Mifano mizuri miwili, mmoja mzuri, mwingine mmoja mbaya.
One good, one bad. Two destinies.
Tuna nafasi nzuri, tuna nafasi mbili.
One leading to death and destruction.
Tuna makao mawili, makao ya kwanza ya uharibifu na mauti,
The other leading to everlasting life.
na makao mengine ya uzima wa milele.
And so Paul gives one final instruction.
Kwa hiyo Paulo akapeleka sharti moja tu.
He says, my brothers and sisters who I love,
Akasema, wandugu wapendwa ambao ni wapendao,
you are my joy, my crown.
nyinyi ndio furaha yangu, ndio taji yangu.
So brothers and sisters who are loved,
Wapendwa wa ndugu mnaopendwa,
you are my joy.
nyinyi ndio furaha yangu.
Stand firm in Jesus Christ.
Simameni imara katika jina, katika Kristo.
Don't move away from Jesus Christ.
Msingilitoka toka mbali na Yesu.
Don't let Sweden tempt you away.
Msikubali Sweden iwaondoe katika mapenzi ya Yesu.
Don't let other people tempt you away.
Msikubali watu wengine wawaondoeni mbali na Mungu.
Women, don't let a man tempt you away.
Wanaume msikubali wanawake msikubali wanaume wawaondoeni mbali na Kristo.
Men, don't let a woman tempt you away.
Hivyo hivyo wanaume msikubali wanawake wawaondoeni mbali na Kristo.
Stand firm in Jesus.
Simama imara katika Kristo.
Stand firm.
Simama imara.
And I know that there are people you know who are here in Sweden,
Najua ya kwamba kuna watu mnaowafahamu ambao wako hapa Sweden
and they have not stood firm.
na hawajasimama imara,
Already, they've moved away.
ambao wameshajikuta wameondoka, wameshajikuta wametoka.
I don't mean moving away from Stockholm.
Sijamaanisha kutoka hapa Stockholm,
I mean moving away from Jesus.
bali ninachomaanisha kutoka katika mapenzi ya Kristo,
Their God is their belly,
ambao wameweka miungu yao katika tumbo lao, wanatafuta tafuta jinsi watakavyoshibisha tumbo yao
and all the things the world will offer.
na vitu vyote vile ambavyo dunia itakavyotoa.
Brothers And sisters, stand firm in Jesus Christ.
Wapendwa wa ndugu, ninawasihi msimame imara katika mapenzi ya Mungu.
And so the teachings of this book,
Kwa hiyo mafundisho ya kitabu hiki yabaki katika nyayo zenu na kuyafanyizia kazi.
put it into practice. Jesus said,
Yesu alisema
wise and foolish people building a house.
eti wajinga na watu wenye hekima hawawezi wakachangia wote pamoja kwa kujenga nyumba.
One house stands, one house falls.
Eti nyumba moja ikasimama, nyumba ingine ikaanguka.
Which house do you want to live in?
Unapenda ujenge nyumba ya aina gani?
The one that stands.
Itakayosimama?
And the one that stands is the one who puts into practice the words of Jesus.
Nyumba ile inayosimama ni ile inayoweka misingi yao na mafundisho na ratiba zao katika mapenzi ya Kristo.
Stand firm in him.
Simameni imara katikati yake.
Amen.
Amen.
Let's stand and pray.
Acha tusimame tuombe.
All right, I want to encourage you to just speak to Jesus now.
Nitakwenda kukuhimiza mpate kwenda kuzungumza kwa Yesu kwa muda huu.
If there's anywhere where you are being tempted to move away from Christ and his example,
Na kama kuna njia au nafasi ambayo umejaribiwa kutokwenda katika mifano ulio bora au katika njia za Kristo,
just confess that in your heart to God.
basi huu ni muda mzuri wa kusema upate kwenda kukiri hilo katika moyo wako na kumwambia Mungu akusamehe.
Where you feel the pull,
Mahali pale ambapo umesikia kwamba umevutwa nyuma,
ask God to help you stand firm.
basi ni muda mzuri wa wewe kumuomba Mungu apate kusaidia kusimama imara.
Maybe you have some friends or some people around you who are pulling you in a different direction.
Yawezekana una marafiki au watu ambao wanakuzunguka ambao wanajaribu wanakukokota na kukuvuta katika njia nyingine au kwenda njia ya tofauti.
Ask God to help you stand firm.
Acha Mungu akusaidie kusimama imara.
All right, and then let's pray.
Acha tuombe.
Lord Jesus, we want to stay close to you.
Bwana Yesu Kristo, tunapenda kusimama karibu nawe.
Don't let me stray away.
Usingile nikubali nipotee.
Help me keep my eyes fixed on you,
Nisaidie kuweka macho yangu kwako,
the author and perfecter of my faith.
wewe ambaye ndiye mwenye haki wa imani yangu.
Help my heart stay close to you when I'm on my own.
Saidia macho yangu kusimama kwako Bwana na kutazama kwako ninapokuwa pekee.
When I'm with others, help me stay close to you.
Ninapokuwa pamoja na wengine, unisaidie kusimama karibu nawe.
I pray for everyone in this room
Ninaombea kwa ajili ya kila mmoja katika nyumba hii,
and everyone in there, help us stay close to you.
ili kila mmoja, ninaomba Bwana utusaidie kusimama kando yako.
Jesus, don't let us stray away.
Bwana, usingilituacha kwenda kubaki kupotea.
We thank you that you love us.
Tunakushukuru kwa sababu unatupenda.
We thank you for your salvation.
Tunakushukuru kwa ajili ya baraka zako.
And now to you who began a good work in us,
Na kwa wewe ambaye umeianza kazi njema kwetu,
bring it to completion.
acha upate kwenda kuimalizia ndani yetu.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
And all God's people said,
Acha watu wote wa Mungu tuseme amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Amen. Simama imara tutashinda, tukiwa naye Yesu tutashinda. Oh, tutashinda tukiwa naye Yesu tutashinda. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukae. Leo tulipaswa kuwa na mabarikio ya watoto, lakini kwa sababu ya mtumishi wa Mungu alikuwa busy na hatukupata muda tosha wa kuzungumza. Kwa hiyo tunaomba thamani kwa jambo hilo halitafanyika kwa siku ya leo. Ila tutakuwa na kikao pamoja na wazazi wa watoto ambao wangilipashwa barikiwa siku ya leo kwa ajili ya kupanga.
Upya utaratibu na vinginevyo baada ya ibada hiyo. Pia kwa wakati huo tutakwenda kuwatangazia wengine wazazi ambao watoto wao hawajabarikiwa, ili na wao wapate kujitayarisha, ili tutakapokuja kutangaza mabarikio ya watoto tupite tunabariki watoto wote wanaohitaji kubarikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa iko inaandaa ubatizo muda wote ule tutakuwa na ubatizo. Ikiwa haujabatizwa unahitaji ubatizo, hakikisha jina lako linapatikana katika kitabu cha watakaobatiziwa. Hivyo itakuwa vizuri umuone mtumishi wa Mungu vya Mungu ila kuandikie. Haleluya. Biblia inasema kwamba unapokiri Yesu Kristo Bwana, Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni vizuri ubatiziwe. Na pia Biblia inaendelesha kwa kusema asiyebatizwa hatauona ufalme wa mbinguni, hataingia katika ufalme wa mbinguni. Tena sio kubatizwa kwa maji madogo, ubatizo wa maji mengi. Kisha mwingine ataniuliza, yule msalabani alibatiziwa wapi? Yes. Kuna neema ipatayo mtu anapokufa bila kujua Yesu Kristo, au anapokuwa ya kwamba wakati wote huo hakusikia neno, anakuja kulisikia ile wakati ya kufa, kuliko yule ambaye wachungaji wamenena, wahubiri wamenena na amesikia akashindwa na kufanya vile. Haleluya.
Amen, amen.
Kuna kwa ajili ya kutunza kanisa la Mungu na kwa ajili ya kutunza watoto wa Mungu, nyinyi ambao mko hapa. Biblia inasema huko nje kuna nge, kuna mbwa, kuna vingi, nge, mbwa, nzige ziko kule kwa ajili ya kulia, kwa ajili ya kung'ata watoto wa Mungu. Kwa hiyo sitaki mtoto wa Mungu au hata mmoja wa kanisa la Neema kung'atwa. Hizi siku kuna habari ambazo ziko zinatembea. Habari mojawapo ni ya kwamba Fili haingiagi tena mkanisa la Neema, alishagatoka.
My God.
Haleluya.
Amen.
Hizo habari zimetawanyika, yawezekana wewe hazijakufikia. Kesi ni kwamba mtumishi wa Mungu Fili kazi ishakuwa kubwa kiasi kwamba leo anaongoza makanisa hapa Sweden, hapa Stockholm. Tuishakuwa na ya Kiswidi, ya Kiswahili, ya Kiingereza, na hizi kanisa zote zinamtazama yeye. Ni vigumu kila dimashe au anapatikana huko kwetu kama jinsi alivyokuwa anapatikana hapo awali. Naamini hilo inaeleweka. Haleluya. Na sio vile jinsi watu wanavyosema kule nje.
Amen.
Itakuwa ole ukinaswa na misemo ya hao watu huko nje. Kanisa hili ni kanisa ambalo linaomba sana, na utaratibu wa maombi uko unakuja muda si mrefu, na tuendelee kuomba Mungu atupatie nafasi yetu, kwa sababu Mungu yuko anatenda kazi, na muda si mrefu nina imani ya kwamba miaka 5 hapo mbeleni tutakuwa na kanisa yetu yetu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na itakuwa vya kuazima tena. Kwa hiyo tuendelee kuomba, ndipo maombi yatakuwa ya asubuhi, mafungo, bakulala mule maombi, msichoke.
Amen. Amen.
Hiyo kanisa hii inaamini katika maombi, inaamini pia katika Roho Mtakatifu. Lakini hatutakuruhusu kwa sababu tunaamini Roho Mtakatifu ndio ulete vurugo kwa kupitia unabii, kwa kupitia nani ndani ya kanisa. Hapana. Roho wa manabii utii manabii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo huko nje utasikia huko naingia kwa ile kanisa, hauamini Roho Mtakatifu, hauamini Roho wa Mungu, wanakudanganya. Hakuna kanisa inaamini Roho wa Mungu kushinda sisi. Kwa sababu tungilikuwa hatuamini Roho wa Mungu, pengine wewe usingekuwa hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na nawaonyesheni wambwa na wangee walioko nje. La mwisho
Amen.
ni kwamba tumshukuru Mungu kwa sababu sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kuabudu Mungu na sio kwa ajili ya kushibisha tumbo zetu. Hakuna anayeshiba hapa tumbo za chakula cha watu au anayekula majina ya watu, wasitudanganye. Huyo mtumishi wa Mungu depo alianzaga haya kulaka hata korona ya hii kanisa. Mie depo nilianzaga si ya kulaka hata korona ya hii kanisa.
Haleluya. Alafu nasikia mtu kama unatafuta kutoka mwa kanisa, toka tu na amani ya Bwana. Toka na amani ya Bwana. Nasikia mtu anajipermettre kutangaza ya kwamba mie nimetoka mwa ile kanisa kwa sababu pesa walizozipewa watugabulie Gilbert akazikula. Leo napenda niseme tu wazi ya kwamba hawa wanaopeleka maneno ya uongo ya aina hii, Mungu awasamee. Na mie nimefanya nini?
Nimewasamea.
Nimewasamee. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakikisha usingilikuwa unakosa Jumapili, hakikisha kila ibada uwe unapatikana, itamrudishia Mungu utukufu. Amen.
Amen.
Asante sana. Kwa hiyo waimbaji wetu tutakuwa na mkaguo wa nyimbo kwa siku ya posho. Hiyo tutaanza. Tunasema karibu kwa nyote ambao watafanya huduma hiyo. Tusimame mara moja na tuombe maombi ya kuagana. Samahani kidogo, sadaka, tumesahau sadaka. Ikiwa umeleta sadaka yako, unaweza ukaitia ndani ya kikapu hiki ili kwamba Mungu akuhesabie. Kama uleta sadaka utaitia hapa. Leta wimbo Mama Angel. Hakuna wimbo. Toa, toa na mimi nitatoa. Toa, toa na Mungu atabariki. Sawa, zimetolewa nyingi, kwa hiyo tutakwenda kuomba. Huko pale mama, karibu sana. Asante sana. Na wimbo mwingine pale. Toa vyote kwake Bwana Yesu. Toa vyote, toa vyote, toa vyote kwake Bwana Yesu. Bariki sadaka hii Mungu wetu, bariki wale wote ambao wamekwenda kutoa na ambao hawakupata, Mungu wafanikishe wapate kupata, na mioyo yetu iwe sadaka kamilifu mbele za macho yako Yesu, na mahali ambapo sadaka itachungwa pasifike nondo wala kutu, na mioyo yetu ipate kuchungwa vizuri, hata wakati ile parapanda itakapolia, sote tukulaki hewani kwa jina la Yesu. Amina.
Amen.
Tusimame mara moja na tuombe baraka ya kutawanyika. Oh Yesu. Kwa hiyo tuombe Mungu. Mungu Baba yetu uliye katika mbingu ziko kuinuka, Mungu mtakatifu watakatifu wote, tunashukuru kwa muda wote ambao umetubariki kukaa hapa mbele yako na kuyasikia maneno yako yenye nguvu, maneno yako ambayo inakuwa chakula katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Mungu yabariki yapate kubaki ndani ya maisha yetu, yawe chakula, yawe mafuta, yatusaidie, yatutilie mizizi katika maisha yetu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho wako Mtakatifu utawanyike na sote. Amina.